Blue's got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Fuli mzuka tu sana kama Sharama aka mzee mzima, ya nini nifuge umbwa wakati mimi mwenyewe mkali ama vipi?
Vipi kuhusu Cannibal, mshikaji wako?
Cannibal yuko fresh sana, tuko pamoja kama kawa.
Kuna fan mmoja niliona hapa ametweet akiuliza kwa nini msirudi kufanya kitu cha pamoja tena.
Kweli wazo zuri sana kwa mashabiki, na siku zote tunapendaga mawazo ya mashabiki ama vipi eh? Sema kakangu kwa sasa nimecheki amebobea upande wa magospel sana ama vipi eh? Ila talicheki hilo wazo ama vipi eh?
Kwani hauwezi kufanya collab naye ama?
Kwamba collab tunafanya tu unaona, lakini sasa unajua Sharama ngoma yake mingi ya kiuniuni ushaona. Lakini kwamba collab tunafanya, tunaweza piga ngoma mapenzi ama vipi?
Aha.
Tunaweza piga ngoma ya kusifu wazazi wetu pia ama vipi eh?
Aha.
So topic za ngoma kibao pia.
Kwa nini sio kumsifu Mungu
Hata mambo madogo hayo Mungu tunamsifu kila siku ya siku ama vipi eh? Kwa hivyo pia mambo madogo pia tunaweza piga ngoma mwanangu tukamsifu Sagodi tu ama vipi eh?
ya gospel? Unaweza fanya gospel?
Kwamba siwezi fanya gospel kwa sababu mimi sijajiweka kuwa msanii wa gospel, na kwamba si ati sifanyi gospel haimaanishi kwamba nimemweka Mungu wangu kando.
Aha. Aha.
Sio hivyo ama vipi eh?
Okay.
Sema tu siko katika category ya kufanya muziki wa gospel ama vipi eh? Mimi napigaga muziki ya hip hop haya, ngoma ya kiuniuni tu kama kawaida.
Naam, hayo ni maoni ya Sharama. Kwa upande mwingine, je, Cannibal yuko radhi kufanya kazi na Sharama kama zamani? Je, kuna uwezekano kwamba watakuja wafanye kazi ya pamoja tena? Wacha tumsikie.
Bwana, so kurudi kufanya ngoma na Sharama inawezekana, manake bado tupo duniani, sio tuko chini ya jua na Mungu ndo anayejua kesho, lakini ninavyomuombea na ninavyomweka kwenye sala zangu, ninavyomkumbuka, najua ipo siku atavuka, na akivuka basi itakuwa ni wakati mwafaka wa kufanya ngoma. Manake maandiko yako wazi na anasema kwamba mwangaza hauna nafasi kwenye giza na giza haliwezi kukaa kwenye mwangaza, unaona? So unless tuwe sote of like minded, lazima tutafanya kitu. Na unajua katika dunia kila mtu anaweza kuabudu Mungu, kila mtu anaweza kumpatia Mungu praise, but sio kila mtu anaweza kuworship. Only wale wake ndo wanaweza kuworship, lakini praise kila mtu anaweza kupraise. Chochote kilicho na pumzi kinaweza kupraise. So naweza sema tu muda mwafaka unapofika, manake naamini ipo siku Sharama atabadilika tu, sababu ni mtu pia anapenda Mungu, namjua ni ndugu yangu, ni mtu ambaye anapenda Mungu, mcha Mungu sana. So ni ile tu hajapata mtu wa kumuelezea na nini, na ile muda ambayo tuko naye huwa ni muda kidogo. So ipo siku bro, ipo siku.